Jambo jema mpaka limenifurahisha kwa kweli walimu. Asanteni sana. La pili ni washukuru pia vijana wote walioweza kufanya maonyesho yao au risala yao, wamefanya vizuri. Asanteni sana watoto wangu. Hawa ni watoto wangu jamani, wazazi. Hao watoto mmeniachia ndani ya miaka 7. Tena tukijumlisha na ule mwaka wa nasari ni miaka 8. Mmeniamini kwamba mkurugenzi huyu anaweza kuwalea watoto wetu mpaka leo vijana hao wanahitimu elimu yao ya msingi. Kwa kweli ni kazi nzito, kwa sababu changamoto nyingi tumeweza kupambana na vijana wenu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba shule hii inahitimisha watoto darasa la saba mwaka wa 12. Ndani ya miaka 12 Mungu ameweza kuisimamia shule hii na imeweza kusimama mpaka leo. Hadi siku ya leo tena tumewaita wazazi kwamba vijana wenu wanahitimu na mkaweza kufika. Mungu aweze kuwabariki pale mlipokuwa mmepambana kuwatafutia angalau watoto wenu waweze kuipata elimu ya maisha. Hongereni sana wazazi, na jisikieni amani. Hii ni Kazamoyo. Ikiwa ya kwamba bado kuna kijana wako mdogo, lete hapa, atapata elimu, atapata kila kitu. Mkurugenzi huyu ni mkurugenzi unaoweza kuongea naye wakati wowote na saa yoyote. Sio kwamba utamkuta mhasibu tu. Utakapofika saa 12 hapa utamkuta mkurugenzi shuleni. Ukiwa na shida ya aina yoyote, fika kwa mkurugenzi, utaweza kupata kila kinachostahili. Ada ya shule ni ndogo, ukipiga mahesabu kwa mwaka mzima mtoto anasoma kwa shilingi 420,000. Hiyo hela ni ndogo sana. Tunapokuja kufanya calculation kwa siku ni sawasawa na kitu kama 1,000 na chenchi kidogo. Mtoto wako anasoma private, hata anayechoma mahindi aweza kumsomesha mtoto wake. 420,000, nasari 250,000 kwa mwaka mzima. Tunasaidiana hii shule, tunasaidiana kwa wote. Kwa hiyo kila mmoja ana fursa ya kumsomesha mtoto wake. Karibuni sana, jisikieni amani, na niweze kumkaribisha mgeni wangu rasmi kwa ajili ya kwamba aweze alivyoisikiliza risala yetu. Basi mgeni wetu, karibu sana ndugu yangu.